So leo nataka nizungumze kidogo kuhusiana na imani kwenye part inaitwa hapa. Unahitaji akili kubwa sana kunisikiliza, na ukinisikiliza, ukinielewa, unaweza kuleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Kwa sababu kwenye Biblia tumeona mara nyingi kuna mtu anaitwa mtu mwenye haki au a righteous man, na mara nyingi sana tumekuwa tukisoma maandiko watu wanazungumzia kwamba sisi tuna haki ya kuwa wana wa Mungu kwa sababu tumempokea Yesu Kristo, of which ni ukweli kabisa 100% kwamba sisi ni wenye haki kwa sababu tumempokea Yesu Kristo. Kuna aina mbili ya watu duniani na tunao kwenye kanisa ambao wana imani kwenye mioyo yao na wengine wana imani kwenye ufahamu. Yaani ufahamu wao. Nikizungumza ufahamu, nazungumza masuala ya kimwili kabisa. Yaani maana yake ni kwamba wanamwabudu Mungu kwa logic, au wanamwamini Mungu kwa logic, au wanamwamini Mungu kwa evidence. Kuamini kwa evidence ni jambo zuri, but katika ulimwengu wa roho sio upendo. Ndio maana nasema nahitaji kuwa na akili kidogo kunisikiliza. Naamini umefanyia mazoezi ufahamu wako siku ya leo kwa kuomba na kuomba utulivu. Amen. Kumwamini Mungu based to evidence ya chochote kwa Mungu ni jambo zuri, but sio upendo. Kwa sababu kuamini hakuhitaji evidence. Najua watoto wameniangalia sasa, kwa sababu unaweza kukwambia imani yao imekuwa kwa sababu ya evidence. Kuna imani ya namna hiyo, but hiyo sio strong faith. Hiyo ni temporary faith. Kwa sababu kuna siku evidence zikisimama, what will happen kwenye maisha yako? You will stop believing. Narudia kila siku kusema ukienda kufunga ndoa kuna kauli mnazungumzaga kwenye shida na raha, maana yake mmeaminiana kwenye kila hali kwamba hakuna hali yoyote itaweza kubadilisha hatima yenu, whether ni shida, ni raha au magonjwa, kwamba hatima yenu ni upendo wenu utaendelea kuwepo. Kwa sababu kama ukiolewa na a rich man, sasa kila mdada maybe anatafuta a rich man, alafu ukaeka imani yako kwenye hizo evidence, siku zikipotea we na uhakika ndoa imeisha. Hakuna mtumishi ataweza akatatua hiyo ndoa kwa sababu tayari ilishaisha siku ya kwanza alipoingia kwenye hiyo ndoa. Wako watu ambao wanaoa watu based to the future, future zao. Labda mtu amekuelezea future yake ukasema sasa huyu naweza nikaolewa naye, alafu kaingia kwenye ndoa ukaikuta future haipo. Na wanaume ni watu wazuri sana kukuelezea plan na mipango, hiyo msisahau, kwa sababu wanasema ukikosa kila kitu uwe na plan. When you don't have anything. Nilimsikia mtu mmoja miaka ya nyuma, ni mtu maarufu maarufu au official kwenye mitandao. So unajua kuna watu official. Akaambiwa kwamba wewe unaweza kuolewa na mwanamume asiye na hela. Akasema at least awe na mipango ya kupata hela. Na akaambiwa hiyo mipango ikoje? Akasema at least kuwe kuna ishara mbili tatu. Huwezi kumwamini Mungu kwa sababu Mungu kuna viashiria vya maisha yako yakiendelea mbele, kwa sababu kuna siku havitaendelea mbele na utahitaji kuamini. Kwa sababu if you have to run bigger things in life, ukiamini sana Mungu based unachokipokea na ukashusha imani yako, ukaacha kuamini kwamba maisha yanaenda au vitu vinaenda mbele ni kwa sababu unamwamini Mungu, sio kitu kibaya kuwaza hivyo. But Mungu huyo huyo ambaye anafahamu unamwamini hivyo, kuna siku atakustopisha hivyo vitu vyake ili mchunguzane kama mnaaminiana. Kwa sababu Biblia inasema ni tabia ya mfalme kujaribu mambo au kufanya uchunguzi.
Wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa kilichomfanya Mungu akawa so proud juu ya Ayubu na kusema kwamba Ayubu hawezi kubadilika kabisa. Ni kumwambia touch everything and you'll see my servant the way anavyonipenda. Yaani mtu ambaye ameweza kuniamini. Ndio maana wakati mke wake amemfuata akamwambia, je, ni mema tu yatukute na mabaya, tupate tu na mema na pasiwepo na mabaya. Yaani kwa lugha nyingine maana yake, je, ni rahisi tu kupata mema kwa Bwana? Je, mabaya akija tukamwacha? Hiyo ndio lugha alijaribu kusema kwamba kwa nini utegemee mema tu na usitegemee mabaya? Kwanza sasa huu unatupeleka wapi? Na kupeleka sehemu ambapo hujawahi kusikia unatakiwa kupelekwa. Kwa sababu ni vigumu sana ukapelekwa hiyo sehemu. Na unajua hata nilikuwa namsikia Roho Mtakatifu, leo nimesikia Roho Mtakatifu sana kwenye maisha yangu kwa mwezi huu. Imagine, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba wakati unataka kufundisha vitu kama hivi, mara nyingi sana lazima Roho Mtakatifu akusaidie na akuelekeze na akupushi kwamba ukaongee na uwe na hiyo confidence. Kwa sababu vitu kama hivi unajua kwenye makanisa huwa hatuzungumzi, na watu wengi wanaaminishwa sana kwamba miracle na matokeo ndio sababu ya kuamini. Kama unamwamini Mungu kwa sababu ya matokeo, hukuwahi kumpenda. Okay. Kwa sababu kiukweli upendo ni maamuzi na sio hisia. Na mtu yote unayempenda base kwenye vitu, siku vitu vikikata upendo utaisha, kwa sababu kinachokufanya sio unampenda Mungu, unapenda vitu vya Mungu. Alafu the funny thing, even wewe una hiyo nature, upendi mtu ajenge mahusiano na wewe based kwenye vitu. You are the only one ambaye umeamua utaki hivyo, but Mungu inabidi tuende hivyo. You have the same nature ya Mungu ambayo mtu ukigundua tu anachokupendea huyu mtu ni unachompa, uhusiano wako unapata shida. Are we agree? Tunakubaliana kabisa. Sasa ni kwa nini Mungu tumpende hivyo? Kwa sababu the kiwango unachopenda ndio kiwango unachoamini, na kiwango unachoamini ndio kiwango unachopenda. Hebu muulize jirani yako, kwa nini unamwamini Mungu? Amesemaje? Mambo yake yanaenda. Doors are opening. Ni vizuri kumwamini Mungu hivyo, sijasema wala unakosea, but nimesema kwamba imani haijengwi kwenye vitu. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:9, sasa tuacha nisome masomo ya wainjilisti, kwa sababu na wainjilisti nao wanatuchanganyaga. 10:9 na 10 Warumi inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa ni mwana wa Mungu, kwa kuwa alikufufuka katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Sema mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Lengo langu la kukufundisha hichi kitu cha kwanza, ufahamu haki ya Mungu inapatikana tu kwa njia ya imani. Kwa lugha nyingine, ukiwa mwenye haki wa Mungu ni lazima uwe unaishi kwa imani. Maana yake ukishindwa kuishi kwa imani, kuna haki unapoteza. Wote tulimpokea tulifanywa kuwa wana wa Mungu. Msisahau hichi kitu. Tumepewa haki ya kuwa wana wa Mungu. But namna ya kuishi na Mungu ni tofauti na namna ya kumpokea. Watu wengi sana wamempokea Kristo. Wengi sana wamempokea Kristo. But watu wengi hawaishi kwa imani. Kwa kuna haki wanaikosa katika ulimwengu wa roho. Kuna siku niliwahi kumwambia mtu, usimkasirikie Mungu. Cha kwanza, mruhusu Mungu amalize ego ndani yako. Kwa lugha nyingine, mruhusu unachopitia upitie na wala usiombe kutokupitia. Nikamwambia hii ndo njia ya success. Kwa Kwa sababu Mungu ukijenga, nisikilize watu wa Bwana, ukishaanza kutembea na Mungu na kuna stage mkafika, kama kulikuwa kuna shortcut nyingi, Mungu anakurudisha njia kuu. Inamaanisha kuna vitu vitaanza kuharibika na una uko kiroho zaidi kipindi hicho, na itakuchukua muda mrefu kuelewa kwamba anayekusaidia ni Mungu, kwa sababu watu wengi sana wakigundua kuna vitu haviendi sawa huwa wanamtafuta shetani. But ukiwa Mkristo, vitu vibaya vinavyotokea Mungu anahusika 100% kuliko shetani kuhusika kwenye maisha yako. Sasa kama inasema mtu anapokiri anapata wokovu. Sasa nataka tuanze kufikiria deeper and deeper and deeper. Wangapi wana imani kwenye mioyo yao? Wangapi wana imani kwenye mioyo yao? Na wangapi wanaishi kwenye hiyo imani walionayo kwenye mioyo yao? Wangapi? Jana kwenye huduma kuna watu waliomba masaa mengi jana, na nawapongeza sana. Imagine watu wamekaa kwenye maombi masaa mangapi? It's many hours from saa 8 mpaka saa 6 usiku ni masaa mangapi? Masaa mengi sana. Cha kwanza inahitaji upendo kukaa kwenye maombi kiasi hicho. Maana kazi walikuwa wanaifanya ni kuombea huduma na walikuwa hawaombi kitu kingine chochote. Wewe unaweza ukaona hawa watu hawana kazi. You know what I mean, eh? Lakini by the way wote wana kazi. Unaweza ukafikiria kwamba hawa ni watu tu, unaweza ukawachukulia unavyotaka kuwachukulia. But hakuna upendo mkuu kama huu kwa mtu kuacha kila kitu na kukaa kwenye uwepo wa Mungu kuombea kazi ya Bwana. Hawa watu lazima kuna kiwango wanampenda Mungu. Yaani whether you like or not. Manake ni rahisi sana kutoa hela, but ni vigumu sana kukaa na kumwambia Mungu what you want for his kingdom. Kwa sababu kuna vitu vina require upendo na imani. Kwa sababu kitachokalisha pale ni imani ya utumishi wako na wito wako ndani ya Kristo. Why you are there? Kwa sababu wewe unaleta impact kwenye mwili wa Kristo. Manake maombi yako yote kuna ambaye anatusaidia leo na kuna ambaye anatusaidia kesho. Kwa hiyo ndio maana huyu mtu kama amekaa, cha kwanza kwenye moyo wake lazima awe na upendo, kwa sababu ni vigumu sana kukaa kwenye ofisi tu mnaomba masaa kadhaa kama upendo haupo involve. Haiwezekani. Kwa sababu hakuna mtu aliyolazimisha na kuwa, unajua, na kwenye huduma tulichojifunza ni kutengeneza free will. Yaani in this ministry hakuna mtu anakuita na kukulazimisha uje uombe. Maombi yanatangazwa. Then kuna watu ambao wanakuja wenyewe na wanakuja on time. Sometimes tunaweza tukafikiria, kwa sababu unaweza ukafikiria tu kwamba hawa watu ni wito wao. Sio wito, ni upendo. Sasa angalia mtu kama huyu ambaye ameamua tu kusimama kwenye upendo, kwa sababu let me tell you, ni upendo. Mimi nimekaa kwenye makanisa kadhaa, nilikuwa siraga unabidi uombee kanisa. Sometimes tulikuwa tunabaki mimi na mchungaji wa hilo kanisa. Wewe na mchungaji mnabaki, unamtia moyo na mchungaji. Kwa sababu siku ya ibada walimwahidi watu wengi na alinyoosha mikono. Hakuna hata mmoja ametokea. Niliwahi kwenda kwenye kanisa moja nikawa nawasaidia kitu kwa kama mwezi mmoja tu. Mungu alinituma hapo. Sasa shida ya mchungaji ilikuwa moja. Mchungaji ikifika usiku saa 6 anasema tulale kidogo. Amekuja kanisani na blanketi na mchungaji akilala anaamka saa 11. Anasema itakuwa roho wa Bwana ametushtua na hata usingizi ni wa Bwana, acha tuondoke tu tukalale. So, sometimes unamuelewa mchungaji kwa sababu moyo wake umekuwa destroyed. Unawezekanaje ukatangaza maombi kila mtu akanyoosha mkono? Alafu siku ya maombi unaapia wewe na mtu mwingine. Inabidi lakini ulale kwanza.
Angalia upendo. Sasa wale watu pia na wenyewe hawajitambui kama wanampenda Mungu. That's a very funny part. Ngoja hamjanielewa. Yaani hata wale watu walioomba jana inawezekana hawatambui kiwango wanachompenda Mungu. Kwa sababu ulimwengu wa roho unapima kiwango cha upendo kwa matendo. Narudia tena, Mungu anapima upendo wako kwa matendo. Na Mungu, did you know the good thing about Mungu hahitaji uwe perfect sana kwenye hilo swala unalofanya, but at least you show up. Na ulifanye kama vile hutapata nafasi nyingine ya kulifanya. Na ufanye kwa upendo, na ufanye kwa imani. Kwa sababu do you know yule mtu anaweza akafikiria tu yeye anatumika kwa sababu yuko available, lakini sio kweli. Anatumika kwa sababu anampenda Mungu na ni mtu rahisi kumfikia kuliko watu wengine kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu na kazi yake. Hao ni watu wawili tofauti. Kuna watu ambao wako available but huwezi kuwatumia kwa sababu tatizo sio availability, tatizo ni imani. Ukimpa huyu mtu, je, hili jambo atalichukuliaje katika ulimwengu wa roho? Atalibeba kiasi gani? Ndio maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Sasa angalia hii sentence kwamba ukishamkiri Yesu kwenye kinywa chako lazima umwamini kwamba umempokea ndani ya wapi? Ya moyo wako. Alafu then unakuwa na haki ya kuwa mwana wa Mungu. Si ndio hivyo? Sasa lengo langu sio kukufundisha wokovu. Lengo langu ni kukufundisha imani inavyo operate. Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Methali 3:5, Biblia inasema hivi. Anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote na wala usitegemee akili zako. Anasema trust in the Lord with all your heart. Narudia tena. Anasema lean on, trust in and be confident in the Lord with all your heart. All your heart. But love God kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. But trust God kwa moyo wako wote, sio kwa akili zako zote. Unaweza ukampenda Mungu kwa kila ulichonacho, kwa akili zako, moyo wako, but ukishafika kwenye imani, akili haina nguvu, kwa sababu akili ina logic. Ndio maana hakuna andiko limesema never rely on your what? In your thinking. Anasema akili yako usiitegemee. Biblia haijasema usiitumie. Kwa sababu Wakristo wengi hichi kitu, Wakristo wengi wameacha kutumia akili. Upaswi kuitegemea akili, but usiache kuitumia. Hata kuendesha gari unahitaji kutumia akili. Ujue barabara ipi unapaswa kuenda, ipi unapaswa kwenda. Ni watu walipokuja ujue site yako ni hiyo, ni akili. But kwenye kuwa kwenye site yako haimaanishi kwamba wewe unapaswa kupata ajali. Ndio maana uitegemei pale, unamtegemea Bwana. Nimekupa mfano mfupi tu. But huwezi ukaingia tu barabarani kwa sababu unamtegemea Bwana, labda unaingia unanyoosha tu sababu yule Bwana atamsimamisha. Pale hujatumia akili. Yaani wewe unaona kabisa kwenye highway magari yanapita fya fya fya. Unatakiwa umuone mtu akuruhusu hapo ingie. Wewe unaingia sema kwa jina la Yesu unaingia. Utagongwa. Na utagongwa sio kwa sababu shetani amekuwa involved. Hujatumia akili. Moja ya matatizo mengi watu wetu wanapitia ni hawatumii akili, wala shetani hayupo involved. Yeye anakuja kuchukua shock ndio hapo katikati ametukuzwa. Naye anasema hey, ni kweli ni mimi. Tumia akili ila usizitegemee. Use your brain. Ndio maana Mungu amekupa akili ya kujua hapa nachemka, hapa napatia, hapa naenda vizuri. Ile ni akili inakwambia. Useme tu haina vizuri, lakini nachojua ni kwamba kuna namna. Something will come up from left and right. Moyo wako lazima umwamini Mungu, kwa sababu kinachokufanya upate haki ya kutembea ndani ya wokovu ulionao au ndani ya Yesu ni imani ulionayo kwa Bwana. Let me tell you, Huwezi kusimama na mtu unayemwamini ukamwacha hata kama mazingira ni mabaya kiasi gani, but unaweza kumwacha unayempenda ambaye hujawahi kumwamini. Mwangalie uliokaa naye karibu kwenye ndoa, wale mlioana, mume wako au alikuamini akakupenda au alikupenda ili aje kuamini. Kama alikupenda hakukuamini, migogoro haiwezi kuisha. But kama alikuamini, ataendelea kukupenda. Ndoa haiwezi kufa. Hata mkizama kwenye mto mkapelekwa bahari ya Hindi, mkatolewa mkapelekwa Pacific, Atlantic, bado mtasafiri. Kinachofanya upendo uwe strong ni imani. Kinachofanya upendo uendelee ni imani. Kinachofanya upendo ufe, imani ikifa. Imani ikifa, upendo unaondoka. Wewe ukimwamini mtu, ukiamini mtu kwenye eneo fulani, ile eneo likiwa na shida, imani yako ikifa na upendo wako unaondoka completely. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, kwa nini Mungu anakuhesabia haki kwa imani? Ni kwa sababu utakuwa mwenye haki kama unamwamini, kwa sababu ana uhakika how much unampenda. Ndio maana kinachoguswa kwenye maisha yako sio upendo wako kwa Bwana, ni imani yako. Imani ikishaathiriwa na machangamoto za maisha, upendo unaanza kupata shida. Ndio maana Wakristo wengi ni victim wa uwepo wa Mungu au waathirika wa uwepo wa Mungu, na sio watu wenye haki kwa Mungu. Nikisema mwathirika unaelewa? Yaani hana mahali pa kwenda. Kuomba hawezi kuacha kuomba, lakini kuamini pia hawezi kuamini. Kwenda kanisani haachi, lakini pia kuendelea mbele aendelee. Asipoenda kanisani anakuwa judged, asipoamini awe judged. Huyu tulishampoteza. Sio mnanielewa ninachokisema? Sasa ukigundua ni kwa nini upendo wako kwa Mungu una mashaka right now, ni because imani yako imepigwa mara nyingi na imani yako imestuck katika ulimwengu wa roho. Kuna haki umeanza kuzipoteza. Kwa lugha nyingine, sauti yako haina nguvu tena in the spiritual world. Kwa lugha nyingine, ni mtu ambaye unampenda Mungu kwa sababu unasema, kwa sababu unasema. How? Unampenda Mungu ndio maana unaomba, unampenda Mungu ndio maana kanisani, unampenda Mungu sana. Sio kweli. Hatumpendi Mungu tukamtolea sadaka, tunamwamini ndio maana tunatoa. Hatumuombi Mungu kwa sababu tunampenda, tunamuomba kwa sababu tunamwamini, kwa sababu tukimwamini tumempenda. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Sasa kwenye kanisa watu wengi sana watakuambia wanampenda Mungu kwa sababu hatumwendei Mungu kwa upendo, tunamwendea kwa imani. That's a very funny part. You will never love God without faith. Let me assure you. The way Mungu mimi ninavyomfahamu, ukimwendea kwa upendo utarudi na heart broken. Ndio maana nasema unahitaji uchochee akili yako vizuri. Wangapi wameanza kunielewa? Nilisema leo nisikilize. Ukimwendea kwa upendo, you'll come back na heart broken. Kwa sababu upendo haumconvince Mungu na umbadilishi Mungu. Kwa sababu amesema hivi, kumpenda yeye ni kuzishika amri zake ambazo, kwa sababu ukizishika umempenda. Kwa uhitaji kwenda kwa upendo, unahitaji kushika alichokwambia. Na ukishika unachomwambia maana yake unamwamini. Okay, si mnanielewa watu wa Bwana. Katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana kwa watu kuzungumza kumpenda Mungu kuanzia mpaka asubuhi. Kwa sababu do you know kuna mtu anakunywa wine, ameshika glasi, anaelezea how much anampenda Bwana. Na yuko so deep in love na machozi analia. Mwingine anaiba, anamwambia Mungu nakupenda, hebu ni kwetu leo. Na waua tu wa watu. Do you think Israel wanawaua in the name of none? In the name of God. Kwa wale ambao mfahamu kwamba Mungu anawapigania. Kwa hiyo inabidi waue watu. Kwa Marekani nao wakaungana na Israel. Kwa sababu Israel wana Mungu, kwamba wanamsaidia kupigana na maadui wa Mungu. Kwa sababu Israel wanapigana na maadui wa Mungu. Kwa sababu kuna andiko linasema adui yako atakuwa adui yangu. Si ndio hivyo Biblia imesema? Atakulaani nitamlaani.
Kwa sababu wale wanasimamia Biblia kuliko wewe. They love God. Sasa hebu chukua maisha yako right now. Hebu rudi pale anaposema kwamba tunahesabiwa haki kwa kufanya nini? Kwa kuamini. Ni kwa nini tunakosa haki kwa Bwana? Especially pale ambapo tunataka kuachieve a lot of bigger things, vitu vikubwa, bigger things. Kwa sababu maandiko yako very open. Inasema yote yanawezekana kwake yeye anayempenda. Maandiko yamesemaje? Yote yanawezekana kwake. So anampenda Mungu, right? Mimi nikajua maandiko yanasema yote yanawezekana kwake yeye anayempenda. Sasa katika ulimwengu wa roho, moyo ndio unaomwamini Mungu pasipo akili, kwa sababu moyo huo una tabia ya kuamini without. Hamnielewi bado. Maybe wanawake wanaweza wakanielewa vizuri kwenye ile eneo. Mwanamke akikupenda hana brain, kwa sababu yeye anapenda deeper sana kwenye moyo. Brain inakujaga baadaye, mambo yakaanza kwenda mrama. Wanawake si umeanza kunanielewa, right? Women, they love without brain. Sasa sijasema kwa ubaya. Kuna mnivumilie tu siku ya leo. Mnivumilie sana. Yaani kama una uvumilivu ongeza kidogo. Ndio maana unamkuta mtoto wa miaka 14, miaka 19 amempenda mtu wa miaka 60 na umwambie kitu. Akifahamu kwamba huyo jamaa labda na miaka hata 30 ya kuishi au 20 au 10. Na kwa sababu mwanamume mtu wa miaka 60 anaenda kwa mtu wa miaka 19, huyu atakufa haraka. Kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ameshida tu. Kwa sababu kweli. Alafu imagine hata brain haikwambii kwamba huyu jamaa ana shida, kwamba ameachana na wanawake wote kumjini, kakuona wewe mzuri na nakujua kabisa una akili. Unataka kuniambiaje hapa? Ni kweli yule mtu amependa sincerely, ila brain haipo, kwa sababu love huwa haiulizi maswali, kwa sababu brain huwa involve. Brain itakuwa involve siku matatizo au yale uliyotarajia na mipango uliyoambiwa usipoiona, ndio akili inashtuka. Na ukiona mwanamke amefall in love that much, aliamini. Imagine kwenye dunia ambayo unaweza kumpenda mtu kwa kutumia mtu akaona future. Upande umekuwa sana tu, aache, hebu tukae hapa. Imagine dunia leo mtu anaweza akili kaziba kwa akakuamini juu ya utajiri ulionao kwa sababu umemnunulia iPhone. Huku haelewi kwamba kuna iPhone za mikopo. You understand, right? Sasa chukua maisha yako right now. Sasa wanawake mnisamee, leo ni siku yenu, lakini najaribu kwa mimi so feminist. At least I'm trying to teach you. Ukipenda, kwa sababu naturally mpaka akili imefunga uliamini. Kwa sababu kama ukuamini akili wao ile zinakuwaga on. You're not hearing me. Yaani nimchukue Nicholas hapa nimwambie sasa, wewe Mungu ameniambia unatakiwa uchanje damu yako ukombolewe. Yaani sasa hivi ananiamini sana, lakini akili itaanza kumwambia mm-mm. Immediately. Kwa nini? Kwa sababu akili yake itaanza kumwambia hapana, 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 hapana. Yesu alicha kuna akili na lakini kama huyu ni mtumishi, lakini labda Mungu amuelekeze, lakini akili inakataa. Kwa ni fyu, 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 fyu. Kwa hata nikija nikimwambia afanye, he will never receive. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imegoma from the beginning. Lakini nikamwambia Mungu anataka ulale kesho siku nzima uombe chumbani kwako, ataamini and he will never question. Si unanielewa ninachokisema? Kwa sababu sio kitu ambacho ni kibaya. Yaani ni something very nice. It's a good thing. Ni ujumbe mzuri kwamba ulale nyumbani uombe. So, yaani ukae nyumbani uombe siku nzima, usitoke hata sebuleni. Kwa sababu kuna watumishi wana command. Anakwambia Roho Bwana amenielekeza usitoke chumbani kwako. Sijui unaelewa watu wanakaa maybe chumba cha mtu akitoka kwenye kitanda ndio kimefika mwisho. Akatoka pale, imagine unamwambia mtu asitoke kitandani. Do you know chumba cha huyo mtu kina kikoje? Lakini unasikia mtumishi amesema.
Huyo pia ni mtu ambaye ameamini ila akili hana. Hana uhuru kwa Kristo kwa sababu haishi kwa imani. Hajakuwa informed kwamba Kristo alituweka huru. Kristo hadili na chumba chako na ala sebule yako. Kristo hadili na hivyo vitu tena. He's no longer there. Kwamba Kristo amefika sehemu unaweza ukaomba in your car and you can receive the glory and you can receive majibu ukiwa in your car. Unaweza ukaomba kwenye bodaboda. Unaweza ukaomba kwenye daladala. Maanake imagine katika ulimwengu wa roho hakuna distance. Kuna mtu mmoja aliwahi kuambiwa na prophet wake asitoke asiende kazini siku mbili, asifanye biashara, yani asifungue duka. Pigia simu akaniambia nimeambiwa nisifungue duka kwanza nitapata ajali. Kwamba nikisafiri nikienda nitapata ajali siku mbili. Nikamwambia wewe prophet, kwa nini hajakwambia basi azuie ajali? Au basi awaambie ambao hawana mpango kupata ajali wakafungue duka. Sasa duka lina uhusiano gani na wewe na kupata ajali? Nikamwambia unajisikia, sema moyo wangu umekataa. Nikamwambia huyu ndio Roho Mtakatifu. Kama moyo umekataa, sina cha kukuombea. Nenda kafungue duka. Siku ya kulipa kodi la duka, prophet will never hata kuwa hapo. Kwa sababu siku unadaiwa kodi. Alipoenda hizo siku mbili akasema ndo siku nimeuza kuliko siku zote. Nikamwambia prophet alitumiwa na shetani. Kwa sababu nikamwambia cha kwanza aligundua kuna level ya imani imeshuka kwake. Sasa nataka kukutawala. Yanaelewa bado. Haya mambo ni waachie wale ambao wameshakutana na hivi vitu. Akigundua kwamba muamini anaanza kukutengenezea matukio. Sasa imagine kwa moyo unapaswa kuamini ili kuwa na haki. Maanake katika ulimwengu wa roho utakuwa na haki na everything cha Bwana. Kama unaishi kwenye imani, kama moyo wako una imani na akili yako imenyamaza. Kwanza kwa Mungu tunamwendea tukiwa hatuna akili, we are empty. Yani we don't pray with logic kumconvince Bwana. Ndio maana we humble, anasema nyenyekea chini ya mkono wake aliye hodari, naye atakukweza kwa wakati wake. Ukienda mbele zake akili yako iweke pembeni. Hii inamaanisha kinachokuzuia usio na matokeo ya majibu unayotaka ni kwa sababu Mungu unamwendea na logic. Ukishakutumia ufahamu wako, imani ni moyo, ni heartfelt. Ndio maana Biblia inazungumza maombi ambayo ni heartfelt, continued perseverance prayers. Sasa angalia, let me tell you why watu wengi hawaombi kwa imani. Kwa sababu watu wengi hawana imani kwenye mioyo, wana imani kwenye akili. Niliwahi kumwambia mtu, you'll never, nothing will happen in your life mpaka kuwe na kitu kinachoishi ndani yako kwa imani. Hata ukiri asubuhi na mchana, nothing good will happen mpaka hicho kitu unachokiamini kiwe kimekaa kwenye moyo wako na imani yako kwa Bwana haijabadilika juu ya kitu ulichokunacho, hata kama kuna siku na saa zimepita.